إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون. Amma baada, karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV. Leo bimashiatillahi taala tuko katika kuanza somo letu la ilmu mustalahil hadith, elimu ya misamiati ya hadithi, na kitabu tunachotumia ndiyo hicho gamba hapo naliona, Alqawaidu Asasiya, Alqawaidu Alasasiyatu fi ilmi mustalahil hadith. Tafuta kitabu hicho katika maduka ya vitabu, ukikosa ingia katika Google andika katika Kiarabu maneno hayo, alafu mbele ya maneno hayo weka PDF, basi itakuja hiyo faili, utadownload. Ukisha download unaenda katika stationery, unawaambia kutolee hard copy ya hicho kitabu. Inshallah biidhnillah utakuwa na kitabu chako na uweze kutufuatilia ili kuweza kupata fawaid. Alhamdulillah. Kwa leo tuko mwanzo kabisa wa kitabu chetu, ndo tunaanza darasa ya kwanza, na tukienda moja kwa moja katika utangulizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Amma ba'da. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salam Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Sheikh anasema fahadhihi mabadi'u awwaliya, huu ndio mwanzo au ni mwanzo wa kuanza kawaidu asasiya, misingi ya kanuni, fi mustalahi alhadithi, katika misamiati ya hadithi asharifi tukufu. La budda minha likulli mubtadi'a, na ni lazima kwa kila mwenye kuanza, fi hadha fan, katika ifani, ala tariqati sahlati alqaribati, katika njia iliyokuwa nyepesi kiukaribu na yeye. Wada'atuha lilmubtadiina min ikhwanina talabatul ilmi asharifi, nimeweka, anasema imewekwa kwa wale wanaoanza katika ndugu zangu watafutaji wa elimu. As'alu Allah ta'ala an yanfa'a biha, namwomba Allah mtukufu atuafiki atunufaishe kwacho, bimaana hichi kitabu. Wayaj'ala a'malina khalisata, na atujalie matendo yetu yawe na ikhlasi liwajihihi, kwa kutafuta radhi zake, alkarim tukufu. Wayaftaha alaina futuha alarifina, na atufungulie funguo za fahamu. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin, ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa ala alihi wa sahbihi. Sala na salam zimwendee bwana wetu Muhammadi, yeye na ali zake na sahaba zake. Kataba mwandishi wa kitabu hichi Sayyidina Sayyidu Muhammadu ibn Sayyidi Alawi Al-Maliki. Huyu ndo mwandishi wa kitabu chetu hichi tunachokisoma. Ukienda moja kwa moja hapo, ilmu alhadithi, elimu ya hadithi, anasema yutlaqu ilmu alhadithi ala maanaini, imeachwa au imeundwa elimu ya hadithi juu ya maana mbili.
Al-awwal, ya kwanza, annahu, hakika hiyo elimu, yutlaqu ala naqli riwayati, imeundwa katika kunukuu riwaya, ma udhifa ila rasul, zilizoegemeshwa kwa bwana mtume amani iwe juu yake, au naqlu ma udhifa ila sahabati, au nukuu zilizoegemezwa kwa masahaba, au tabiina, au kwa matabi, lahum biihsan. Wa bihadha almaana, na kwa maana hii, yusamma ilmu alhadithi riwaya, huitwa elimu ya hadithi riwaya, kiupokezi. Athani, na pili, annahu, hakika hiyo elimu, yutlaqu ala tariqati, inaachwa katika njia au manhaji au mapito, alladhi, ambayo, tabaa fi kaifiyati, inafuata katika namna, ittisal alhadithi, katika kuungana hadithi au kufika hadithi, min haithu ahwali ruwatiha, katika hali za wapokezi wake, dhabitan wa adalata, kuwa ni wenye kudhibiti au waadilifu. Wa min haithu ahwalu sanad, na katika namna ya hali za ile njia, yani sanadi, ile cheni manake, ittisalan, min haithu ahwali, pasna ile hali asanada ya sanadi, ittisalan, kuwa imeshikana imeungana, wa inqitaan, au kukatika. Wa ilmu alhadithi bihadha, na elimu ya hadithi hii, bimaana huwa maruf, kwa maana yake yenyewe ni inajulikana, ni maarufu sana. Inaitwaje? Ilmu alhadithi diraya, elimu ya hadithi kiutambuzi. Kwa hiyo hapo tumefahamu katika maelezo yaliyopita kuwa elimu ya hadithi hiyo imegawanyika katika maana mbili. Yani maana, ukizungumzia maana, ukiulizwa elimu ya hadithi maana zake basi ni mbili. Maana ya kwanza elimu ya hadithi riwaya, na pili elimu ya hadithi diraya, na tukafafanua. Tunaanza hapo sasa katika elimu alhadithi riwaya kuielezea sasa nini. Anasema wa ilmu yashtamilu, nayo ni elimu imeenea au inaenea, ala juu ya naqlu riwayati, kunukuu riwaya, ma udhifa ila rasuli, ambazo zimeegemezwa kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, amani iwe juu yake, min aqwalihi, katika maneno yake, wa allati qalaha, ambayo ameyasema, au af'alihi, au matendo yake, allati fa'alaha, ambayo ameyafanya, au takriratihi, au kukiri kwake, ai maana yake ma fu'ila amamahu fa aqarrahu, ambayo amefanywa mbele yake alafu akayakubali, au swafi, au akasifu, yani shamailihi, kuenea kwake sallallahu alaihi wasallam, wasiratihi, na katika ile sira yake, kabla ba'athati, kabla ya kutumwa, wa baadaha, na baada yake. Au naqlu ma udhifa ila sahabati au tabiina, au yale ambayo yameegemezwa kwa masahaba na matabiina. Maudhui yake ni nini? Hiyo elimu ya hadithi riwaya, nini maudhui yake? Anasema dhatu rasulillah, ni dhati ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, min haithu aqwalihi, kwa namna vile maneno, min haithu aqwali, kwa namna ya maneno, yani maneno yake, wa afali, na vitendo, wa takrirat, na kukiri. Faidatuhu, faida yake, al-inayatu bihifdhi sunnati nabawiyya, al-inayatu bihifdhi sunnati nabawiyya, nayo ni utunzaji katika kuhifadhi sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma'rifatuha, Na kuijua hiyo sunna, wanashriha na kuieneza, baina almuslimina, baina ya Waislamu. Wa fi dhalika faidatun, na katika jua hiyo faida, baqaiha, kubakia kwake, wa adama indirasia, na nini ikosekane kutoweka au kupotea. Wadhi'ahu, mwekaji wake, nani aliyoiweka elimu hii ya elimu ya hadithi riwaya? Anasema Muhammadu ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdillah bin Shihab Zuhri. Huyu ndio aliyotunga elimu hii, ambaye mtawafa sana, alikufa katika mwaka 125 Hijria fi khilafati Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, katika utawala wa Umar bin Abdul Aziz, khalifa Rashida huyo. Asema anna hakika yeye man dawwanahu wa jama'ahu bi amri al-khalifati ar-rashid, yeye ndiyo ambaye nasema aliiandika hiyo elimu na akaikusanya kwa amri ya khalifa huyo mwongofu ambaye ni Umar bin Abdul Aziz. Fa innahu kataba ila ahli al-afaq, na aliandika kwa watu wa matabiina. An-nadharu ma kana min hayth min hadithi rasuli sallallahu alaihi wasallam au sunnata faktubuha fakatabuhu. Yani aangalie katika yale matendo ya mtume, katika zile sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam na aziandike. Akasema fa inni khiftu durusul ilmi wa dhihabil ulama, kwani alikuwa anahofia kupotea elimu na kupotea kuondoka kwa wanachuoni. Kwa hiyo hiyo elimu ya hadithi riwaya, mtunzi wake ndio huyo ambaye Ibn Shihab Az-Zuhri kwa amri ya Umar ibn Abdul Aziz. Inshallah, kutokana na muda leo tutaishia hapo. Tutakuja kuendelea katika kuelezea ilmu alhadithi diraya. Tutakuja kuelezea hiyo biidhnillah somo linalokuja, somo la pili. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment na kutuombea dua. Muhimu sana usisahau mambo hayo, hasa kusubscribe, kwani subscribe darasa zitakufikia moja kwa moja kwa haraka pindi zikitoka. Muomba Allah atuwafikishe, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.